Siku ile ya usiku wa I am Zuchu bwana, nikasikia mkapigana vikumbo wewe na mke mdogo, sijui wivu ni na nini, alafu Lukamba kama akaja kugombelezea pale akawai na vitu kama hivyo. Ilikuwaje ile shemeji yangu tena vikumbo tena jamani kwenye usiku ule wa Zuchu?
Kumbo. Mimi sijampiga mtu kikumbo.
Shemeji bwana, siku ile usiku wa Zuchu, ule usiku wa I am Zuchu pale Mlimani City,
Mimi sijampiga mtu kikumbo. Nimempiga nani kikumbo?
Sesi mke mwenzio
We, si angevunjika na ule mwili. Mimi nimempiga kikumbo saa ngapi? Sijampiga kikumbo mtu mimi. Mimi nenda pale nimeenjoy zangu basi nikarudi. Na kama ningepiga vikumbo si vingi, si mngeona jamani, vingesambaa kwenye mitandao huko.
tulikosa tu kushuti, wambea walikosa clip.
Hamna, kamera zilikuwa nyingi, lazima mngeona.
Kutupiana maneno makali, kugombana, kutaka hata kufikia hatua ya kupigana wewe na mke mwenzio,
Kutupiana wapi sasa? Maana hata kuonana
hata kwenye simu labda au popote labda mlivyotoka kuonana, popote ambapo labda mlikutana,
kwenye simu, kwenye simu sana tu. Sana tu.
jembe kama vyote.
Yaani kwenye simu tunagombana, yani sana. Hata kwenye mitandao huko unaweza ukaposti kitu mtu akajihisi, aishi kukimbia hadi polisi. Alikuwa anataka nifungwe.
Nataka ufungwe,
Maana kwanza alikuwa anambia mwanaume anipe talaka abaki yeye. Sasa akaona haitoshi akaamua kwenda polisi. Nilitoka nilifuata na polisi hapa nyumbani. Nilitoka mimi na mtoto wangu tukaenda polisi.
anataka anasema, yani anamforce Lukamba kupewe talaka.
Yeah, alikuwa anamwambia kwani usimwache? Naona hata kabla hawajaona labda alimwambia kwamba anakuoa wewe unamwacha. Kwa hiyo akaona mambo bado. Kwa hiyo hiyo alikuwa anafanya. Alikuwa anasema kabisa kwamba mwache. Unaona? Kwa hiyo unaona akaona haitoshi, akajaribu aliletea polisi, walikuja hadi hapa. Na polisi,
Pole sana shemeji yangu jamani.
Asante. Mambo yangu ndio maana nikakwambia, yani katika maisha hakuna mtu ambaye yuko nini ambaye amekamilika. Hata hao unaona hao baba zetu sio mama zetu wameishi katika ndoa, kuna milima, kuna mabonde, kuna tokea hiki, kuna tokea. Yaani sidhani kama kuna ndoa ambayo watu wanakaa eti bila kugombana. Hicho kitu hakiwezekani. Lakini kwa mimi na yeye hakuna kitu, yani mambo ambayo yeye ameyafanya kwangu mimi, hakuna kitu ambacho mimi nimekifanya kikubwa. Yaani hakipo. Hata yeye mwenyewe akikaa anasema kweli. Hata kama mnasikiza interview zake anasema wewe kweli mpango ni mvumilivu, na univumilia vitu vingi, unaweza kuishi maisha yoyote yale. Sio mtu ambaye unapenda siku maisha ya juu, na ni mwanamke ambaye yani hauwezi, najua kabisa umetulia, hauwezi kufanya masuala sio ya usaliti, sio nani, analijua hiyo. Unajua kitu kikubwa sana ambacho naona mwanaume anaweza akamfanyia mwanamke hivyo alivyofanya yeye, labda akamfuma na mwanamume, labda nini, kitu ambacho mimi sina. Kwa labda ni maamuzi yake tu mwenyewe, na hatuwezi kumlazimisha mtu. Mimi sinamjua. Sinafahamu bwana. Miaka 8. Hakuna mwanamke yoyote anayemjua. Kisha mama yake, hakuna mwanamke yoyote anayemjua Lukamba kama anavyomjua mimi, na hatakuja kutokea. Hata mtu asimame kwenye kamera aseme mimi sijui mume wangu hiki, namfahamu. Yaani mtu akiongea anajua kwa hapa uongo, hapa ukweli. Yaani najua, namjua. Kwa hiyo kuna ile mtu anaweza kujifurahisha, hata mtu atoke akajifurahisha kwenye mtandao, mimi sijui Lukamba. Namwangalia.
Yule mtoto wenu wa pili vipi, mnaendelea naye vipi?
Mtoto wa pili yupi?
Ndio Lukamba, wewe una mimba tena ya pili ya Lukamba?
Mimba bahati mbaya.
Mbaya kwamba
Imeharibika.
ni pole.
Asante.
Shafanya labda ultrasound kujua ni mtoto wa jinsia gani.
Bado mimba ilikuwa ni changa. Kwa hiyo yani, unajua mimi mimba zangu huwaga zinanisumbua, ni nikiwa na mjamzito sipendagi stress, sijui nini nini. Kwa sasa kuna kipindi ambacho mimba inakuja na kipindi ambacho sikuwa vizuri. Kwa hiyo nashindwa kuhimili.
Shemeji yangu, neno lolote ambalo unatamani kulizungumza, kuambia mashemeji zako kama sisi ambao tunakupenda, kwa sababu shemeji haufi, unajua
Anajua ushemeji haufi na wifi haufi.
Wifi nao haufi. Lolote la kumwambia mke mdogo.
Kamwambia nini mimi? Sio la kumwambia.
Lote la kumwambia Baba Imran.
Nitaongea naye nini mimi? Mimi nitaongea nao nini? Ya kuwaambia yapi? Sina. Nawatakia maisha mema. Au?
Nawatakia maisha mema.
Maisha mema nawatakia.
Ikitokea mtu anataka kuweka sawa na Lukamba inakuwaje? Aachane na yule ili mambo yaendelee huku ama
Mapenzi hayalazimishwi.
Mapenzi?
Hayalazimishwi.
Mapenzi?
Hayalazimishwi.
Sijasikia mapenzi.
Mapenzi hayalazimishwi.
Eh bwana, ni mambo mazito sana. Wanasemaga wawili wakigombana weka pembeni, usiingilie. Haya ni maneno ya shemeji yangu mie Shu mimi, mke mkubwa. Ila amesema sasa hivi sio mke tena wa Lukamba, si ndio?
Sijui.
Wakigombana wawili, we chukua jembe nenda shamba ukalime, kwa sababu ipo siku wanaweza karudiana alafu ukabaki umeumbuka. Mimi naitwa Mchaga OG, nilikuwa na shemeji yangu, ushemeji ya ufi bwana siku zote. Mke wa Lukamba huyu Mama Imran, Mama Lukawise, Mama Lukateza ndo huyu, mama la mama. Shemeji, Mungu akuweke.
Amen.
Mchaga OG.